Pia wasikie. Na Kisii mnasemaje? Haya. Alafu wanaenda kusema ati Sifuna ndiye amesema, si ninyi mmesema?
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, mambo yanazidi kuharibika ndani ya Broad Based Government. ODM imesema enough is enough. Sisi hatutaendelea kubeba mzigo wa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, William Samoei Ruto alidhani ya kwamba ODM itamsupport mpaka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, lakini tayari ODM imeanza kujitenga, imeanza kuandaa presidential candidate ambaye atakuja kuwa mpinzani wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto hajui ya kwamba ODM imejipanga. ODM imeanza kujiandaa vile ambavyo itajiondoa ndani ya hii broad based government kabla ya mwaka wa 2027. Huenda sio mwaka huu wa 2025, lakini by the end of 2026 tutakuwa tumejua mbivu na mbichi kuhusiana na hii broad based government. Tayari dalili zimeanza kuonekana, watazamaji wangu, ya kwamba ODM imeanza kujiondoa polepole kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama kinara wa ODM mwenyewe Raila Amolo Odinga hazungumzi lolote kuhusiana na hii broad based government ama kusema ya kwamba ana support broad based government, lakini wanachama wake wale wadogo kule chini kama Secretary General Edwin Sifuna, yeye amekuwa akisisitiza ya kwamba watamfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Hawawezi kukubali kumsupport William Samoei Ruto kwa sababu kitu cha kwanza, watazamaji wangu, mnastahili kujua ODM haikusupport serikali ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. ODM ilikuwa imesimama kivyake, wao walikuwa wanapinga utawala wa William Samoei Ruto. Ni hii ODM ambayo ilianzisha maandamano mwaka wa 2023 kupinga serikali ya Kenya Kwanza. ODM imejikuta tu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z ya mwezi wa sita mwaka wa 2024. Ni hapo tu ndio serikali ya broad based government iliweza kutengenezwa. Sasa hivi ni takriban mwaka mmoja baada ya kutengenezwa kwa broad based government, lakini ODM sasa imekuja kugundua inapoteza umaarufu kuendelea kukaa pale. ODM haiwezi kudhubutu kusupport UDA kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Sasa hivi William Samoei Ruto ndio anamuhitaji Raila Amolo Odinga kuliko vile ambavyo Raila Amolo Odinga anamuhitaji William Samoei Ruto. Kuna habari mbaya zingine, watazamaji wangu, ambazo tunazipata kutoka kule kwenye upande wa ODM, habari mbaya kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu hizi ni habari ambazo zimezungumziwa na mmoja ya wale deputy party leaders wa chama cha ODM, na unajua hao ni viongozi ambao wanapanga vile mambo ambavyo yanafanyika pale ndani ya chama. Kwa hivyo ukisikia kiongozi kama deputy party leader akisema ya kwamba ODM itatengeneza presidential candidate ambaye atakuja kupingana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ujue ya kwamba mambo yameanza kuharibika ndani ya broad based government. Kuna huu ujumbe, watazamaji wangu, kutoka kwa mmoja ya party leaders pale kwenye ODM ambaye ni Gavana Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu County. Hatimaye pia naye amevunja kimya kuhusiana na hii broad based government na mwelekeo na msimamo wa ODM tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Wao kama ODM wamejipanga vipi? Je, watamsupport William Samoei Ruto ama watasimama kivyao na wasimamishe presidential candidate ambaye atagombania kiti cha urais cha mwaka wa 2027? Hizo ndio habari, watazamaji wangu, nataka kuwafahamisha hapa, lakini kabla sijakufahamisha hizi habari kutoka kwa Gavana Anyang' Nyong'o, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji wangu, William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani kwa sababu ODM imefika mwisho, haiko tayari kuendelea kumsupport. Kuna huu ujumbe nataka nikusomee, mtazamaji wangu, kutoka kwa Gavana Anyang' Nyong'o akisema ya kwamba our party ODM will field a presidential candidate to challenge President William Ruto in the 2027 general elections. Currently, that is the position because the party is an independent one and it has the right to field a candidate. So watazamaji wangu, mnaona hapa hakuna dalili ya kwamba eti ODM itamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Ndio maanake nimewaelezea kwamba hii broad based government imeanza kusambaratika, imeanza kuisha, na tayari ilianza kuisha kitambo, kwa sababu wakati Gavana James Orengo alianza kupinga broad based government, hapo tu ndio mambo yalianza kuharibika. Akasema ya kwamba hakuna mahali ambapo serikali ya William Samoei Ruto inaenda, yeye hatambui broad based government. Katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ndio msemaji wa chama anasema ya kwamba yeye hatambui uwepo wa broad based government kwa sababu yale mambo ambayo yanafanyika hata baada ya kutengenezwa kwa broad based government ni kinyume na yale mambo ambayo walitia saini kwenye ule mkataba wa kufanya kazi kwa pamoja. So unaona, wakati viongozi kama hawa wanazungumzia kuhusiana na broad based government, wanainenea vibaya broad based government, inamaanisha kuna jambo la siri ambalo linafanyika ndani ya ODM. ODM ni chama kikubwa na hakiwezi kukubali kupotezwa na UDA kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto yeye yuko tayari kufanya kila ambalo anaweza ili kuhakikisha kwamba ODM imemsupport kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anajua tu endapo ODM itajiondoa tu kwa upande wake, hivyo mambo yatakuwa yameisha na itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kupata kiti kwa muhula wa pili bila support ya Raila Amolo Odinga. Tayari sasa hivi wananchi wamepoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza, wananchi wamekuja kuchukia UDA, na kwa hivyo ni lazima atafute chama ambacho kitakuja kusafisha jina lake kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini hii ODM tayari nayo imeanza kutangaza msimamo na mapema, imeanza kutangaza mwelekeo ya kwamba itasimamisha presidential candidate. Hatujui atakuwa ni nani, hatujui kama ni Raila, hatujui ni nani, lakini tayari imesema wao watakuwa kivyao, hawatakuwa pamoja na William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, kuna huu ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, pia na yeye akiendelea kusisitiza mambo ni one term mwaka wa 2027, na kuna ujumbe pia kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu msikizeni Edwin Sifuna, lakini kwanza mtazamaji, na kuomba nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na gavana Lenku, nimekuwa Kitale, sehemu inaitwa Saboti. Saboti wanaongea lugha ambayo mnaongea hii, wanasema ni one term Saboti. Nimekuwa Kabuchai, Bungoma, wanazungumza lugha ambayo mnazungumza hapa, wanasema ni one term. Nimekuwa Bumula, mheshimiwa, na tarehe 31 tutakuwa na kikosi chetu wapi? Busia. Tunataka pia wasikie. Na Kisii mnasemaje? Haya, alafu wanaenda kusema ati Sifuna ndiye amesema, si ninyi mmesema? Kuna kijana niseme nisiseme bwana? Kuna kijana amezungumza hapa, tumeambiwa mambo ya passwords na nini. Unajua kitu ambayo wamesahau? Sisi vijana hatuheshimu password. Wale watu wanafanya hacking ya simu na bank na wale wa Mulot wanaweza iba M-Pesa yako ukiwa umekaa hapa. Ni kina nani? Ni kina nani? So sisi tunawaambia password yao wakae nayo tu. Tutapiga simu mahali inaitwa Mulot. Kuna vijana huko Mulot wanajua kufungua simu yako bila kuwa na password. So mimi nataka niseme jambo la mwisho moja peke yake, ya kwamba kama nchi nzima vile tumezungumza Kitui, vile mmesema Kisii, vile mmesema Western, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Simba Arati, all the forces of good, munisikize vizuri, all the forces of good must find each other, must find each other. Na nilisema wazi mbele ya taifa zima na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba haijalishi wewe ni nani, background yako ni gani, historia yako ni gani, kama unakubaliana na ile kauli ambayo imetolewa hapa na wananchi, lazima sisi sote tufanye kazi pamoja. Sisi sote lazima tufanye kazi pamoja, ikuwe ni Matiang'i, ikuwe ni Kalonzo, ikuwe ni Sifuna. Tunataka hizi pipe zote ziingie kwa drum moja, drum ijae mapema, drum ijae mapema. Mimi Sifuna niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ataniambia lazima tukomboe nchi yetu. Mnanielewa? Hatuwezi kuendelea hivi ndugu zangu, hatuwezi kuendelea hivi.
Naam, watazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi ndani ya broad based government. William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto. Tayari dalili zinazidi kushuhudiwa ya kwamba kuna utengano ambao utakuwa unatokea kabla ya mwaka wa 2027.
Kati ya William Samoei Ruto na ODM. Na nimewaelezea huenda sio huu mwaka, lakini mwishoni mwa mwaka wa 2026 ndio tutakuwa tunajua, kwa sababu hapo sasa kampeni zitakuwa zimepamba moto na ODM haiwezi ikakubali when things are too late ndio ianze kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa kuanza kumkampenia presidential candidate wao. Kwa hivyo hata kuanzia 2026 ndio tutakuwa tunajua kama ODM itabaki ndani ya broad based government ama itajiondoa, kwa sababu mapema ndio best. Unaona viongozi wale wengine wa upinzani kina Rigathi Gachagua wao wameanza kuoneshana dalili ni nani ambaye atakuja kusimama kama presidential candidate, kama ni Fred Matiang'i, kama ni Kalonzo Musyoka ama viongozi wengine ambao wako kwenye upande wa upinzani, tayari dalili zimeanza kuonekana. Na sasa nayo kama ODM inataka ianze kupata umaarufu ama presidential candidate wao aanze kuonekana mapema, ni lazima waanze kampeni zake mapema, sio kungoja mpaka mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji, hii broad based government haina muda mrefu, haikai sana. Raila Amolo Odinga hataendelea kumsupport William Samoei Ruto, na ujue ODM ikijiondoa ndani ya broad based government, huo ndio mwisho wa serikali ya UDA. Kwanza kibaya zaidi, huyu Raila Amolo Odinga akuje aungane na hao viongozi wengine kama kina Rigathi Gachagua. Kwisha sasa William Samoei Ruto atakuwa amebaki na nani? Hakuna. Hiyo inamaanisha kwamba kura zote zitakuwa zimeenda, na hata William Samoei Ruto kupata kiwango cha kura ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022 itakuwa ni vigumu. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na maneno ya Deputy Party Leader wa ODM Anyang' Nyong'o akisema ya kwamba 2027 watamleta presidential candidate ambaye atagombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto. Je, unaona ni nani ambaye huenda akateuliwa kama presidential candidate? Na unaona vipi kama ODM ikijiondoa ndani ya UDA, unaona William Samoei Ruto itakuwa ni rahisi kupata muhula wa pili pale mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.